Langu ni Bakari Simbeye nitakayewaletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaanza na habari za kitaifa. Kontena lililokuwa limebebwa kwenye lori limeanguka na kuua watu watatu, wawili kati yao wakiwa kwenye pikipiki na mmoja alikuwa mtembea kwa miguu. Ajali hiyo imetokea eneo la Kimara Resort ambapo jitihada za kuwatoa watu hao zimefanyika ingawa wameharibika vibaya. Majina ya watu waliokufa kwenye ajali hiyo bado kupatikana kutokana na kuharibika sura baada ya kupondwa na kontena hilo. Watu saba akiwemo mtoto mchanga wakazi wa eneo la National Housing jijini Arusha wamenusurika kufa baada ya nyumba mbili kuteketea kwa moto uliotokea usiku wa manane wakiwa wamelala. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Wakizungumzia mazingira ya ajali hiyo ya moto ambayo chanzo chake bado hakijajulikana, baadhi ya waathirika wa tukio hilo akiwemo Bwana Haidari Hemedi Mbaga na Mama Teddy Agnesi, pamoja na kuelezea walivyonusurika, wameendelea kuilalamikia idara ya zimamoto kwa kuchelewa kufika katika eneo la tukio licha ya kupata taarifa mapema.
Nilifanikiwa kuokoa watoto na mke kwa sababu wakati nilipotoka sitting room ilikuwa haijajaa moshi. Moshi ulikuwa uko kwenye chumba, kwenye jiko. Sasa niliporudi chumbani kwangu nilifanikiwa kumtoa mke na mtoto. Baada ya kumtoa nje mke na mtoto, niliporudi tena ndani ili niweze kuokoa vifaa vingine, nilikuta moshi umeshatanda sitting room yote, kwa hiyo sikuweza tena kurudi ndani. Haikuchukua zaidi ya dakika 5 fire walikuwa wameshapata taarifa, na tulipigiwa simu na watu ambao waliwasiliana na fire wakatuambia fire tayari wako njiani wanakuja, lakini ilituchukua zaidi ya lisali moja mpaka fire walipofika kwenye.
Aidha, wananchi hao wakiwemo waliofika kuwafariji wenzao waliopatwa na janga hilo wameomba serikali kuona umuhimu wa kufuatilia utendaji kazi wa vikosi vya zimamoto ili kubaini kinachosababisha washindwe kuyakabili majanga ya moto kwa wakati. Wamesema visingizio vinavyotolewa kila wakati na watendaji hao vikiwemo vya kuchelewa kupata taarifa, ukosefu wa barabara unaochangiwa na ujenzi holela na ukosefu wa maji wakati mwingine havina msingi, kwani licha ya nyumba iliyoungua kuwa barabarani na karibu na mto wenye maji, bado walichelewa kufika, na walipoishiwa maji pia walichukua muda mrefu kurudi walipokwenda kuteka maji.
Sisi tunachowaambia serikali kwa kweli waangalie, kwa sababu hivi vinaleta vitu viwili, hasara na pia kutishia maisha ya wananchi. Na sisi tunaposikia vitu vya namna hii, sisi tunatushangaza sana.
Jitihada za kuwatafuta wasemaji wa kikosi cha zimamoto cha jiji la Arusha kuzungumzia malalamiko hayo zinaendelea baada ya kukwama kutokana na wahusika kuwa katika mapumziko ya mwisho wa wiki. Arusha ni miongoni mwa miji mikubwa inayoandamwa na majanga ya moto, na uzoefu unaonyesha kuwa asilimia kubwa ya majanga yanayotokea, msaada wa vikosi vya zimamoto ni mdogo. Kutoka jijini Arusha, Asraji Mvungi, ITV.